Unapozungumzia wachezaji wanasoka nchini Tanzania ambao wanachezea nje ya nchi, basi usipomzungumzia Mbwana Samatta, yani Ali Mbwana Samatta, utakuwa hujazungumzia wanasoka nchini Tanzania. Basi huyu jamaa amekuwa akifanya vizuri sana katika misimu yake tokea alipojiunga, alipoanza mchezo yake au mchezo wake wa mpira, ambapo yeye kwa kawaida alianzia kucheza katika ligi ya African Lion, sio ligi, katika klabu ya African Lion. Ilikuwa mwaka 2008 ambapo toka ameanza kucheza mpira wake amekuwa akifanya vizuri zaidi na zaidi. Sasa kinachoendelea kwa sasa hivi, kuna baadhi ya watu ambao wanaanza kuleta maneno tofauti na kwamba huyu jamaa amekuwa tofauti kwa sababu ya nyota yake imekuwa kubwa, basi amechukuliwa na wanachama au amekuwa memba wa Illuminati au Freemasonry kutokana na picha, baadhi ya picha ambazo anazipiga akionyesha ishara fulani za Kifreemasonry, na baadhi ya watu ndivyo wanavodai wakimzungumzia kwa midomo yao kwamba huyu jamaa tayari ameshajiunga katika chama cha Freemason. Sasa mimi sina uhakika na hayo yanayosemwa, ila kutokana na hizi picha ambazo zinaendelea kusambaa kwamba huyu jamaa atakuwa amejiunga, hebu zitazame vizuri hizi picha kwa makini mtazamaji, alafu naweza ukaelewa ukatuambia nini kwamba je, ni ya kawaida, ni za kawaida hizi picha au si za kawaida, kwa sababu wengi Illuminati wanatumiaga hizi picha pale wanapokuwa wanafanya mambo yao, au hasa sa Freemasonry ndivyo wanavyofanya. Wengine wanasema Freemasonry, wengine wanasema Freemason, lakini ni hiyo hiyo kitu kimoja, kwa sababu kazi yao ndo hiyo hiyo. Sasa ukizitazama hizi picha nafikiri unaweza ukaelewa nini ambacho watu wanakizungumzia au wanakuwa wanamaanisha. Mtazamaji, una maoni gani juu ya hizi picha ambazo unazitazama? Unazungumziaje hiki kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa juu ya watu na minong'ono mingi kuhusiana na kwamba huyu jamaa amejiunga na Freemasonry? Sijazungumzia kwamba ni kweli kajiunga au la, ila ni baadhi ya watu wanazungumza na baadhi ya hizi picha ambazo zimepigwa wakidhania kwamba huyu jamaa tayari kashajiunga, kwa sababu toka ameanza soka yake 2008 alianzia hapo African Lion, lakini baadaye akajiunga katika klabu kubwa tu kabisa hapa hapa Afrika ambapo ilikuwa ni Simba, baadaye akaenda TP Mazembe, lakini baadaye akaendelea kupanda na kujiunga na KRC Genk ya huko nchini Ubelgiji, lakini kwa sasa hivi tayari ameshajiunga na klabu kubwa kabisa ya EPL huko EPL ambapo inasemekana tayari yupo katika klabu kubwa ya Aston Villa ambayo inafanya vyema kabisa. Mtazamaji, sasa hayo ni maneno ambayo anazidi kuwazungumza watu kwamba huyu tayari kashachukuliwa na Freemason, kwa hiyo hawezi kurudi tena chini kwa sababu tu ya nguvu na upepo alionao. Mtazamaji, una maoni gani? Unazungumziaje kuhusu hili swala? Basi tuwekane sawa. Mimi yangu ilikuwa ni hayo tu kwamba wewe je, ndio unazungumziaje kwamba ni kweli huyu jamaa kajiunga na Illuminati au ni story tu ambazo watu wanakuwa wanaziamsha na kuzusha, kwa sababu sasa hivi anazidi kupanda chati kutoka African Lion kwenda Simba, TP Mazembe, lakini baadaye mpaka huko wapi, Ubelgiji ambapo alikuwa anachezea KRC, lakini kwa sasa sio KRC tena kwa sababu tayari yupo huko Aston Villa. Mtazamaji, toa maoni yako, tuambie nini wewe kuhusiana na maneno ambayo yanazungumzwa mtaani na vipi unazungumziaje, kuna ukweli wowote au ni mbwembwe tu za watu na hizo chuki za watu? Yalikuwa ni hayo tu, tuambie. Asante, ulikuwa na mimi Msadati, bye bye.